Ladha ya tendo la ndoa kwa mwanamke pale ambapo unakuwa unafika kileleni. Na mwanamke akifika kileleni, mwanaume sikiliza hii, utamwona na hali hizi, anakuwa anaacha kama alikuwa analia ama miguno ile inakatika kabisa, ama pia anakuwa anaongea bibi nafika ama nasikia raha. Utaona kama alikuwa anacheza ama anakatika, utaona ile hali ya kukatika anazidisha, ujue hapo anafika kileleni. Na pia kwa muda mwingine mwanamke huyo unakuwa unaona hali ya maji ama uteute mwingi, na pia mwanamke huyo huwa anasikia hali ya kama ganzi kwenye mwili wake unakuwa unapita kuanzia kwenye uti wa mgongo mpaka kichwani mpaka kwenye ubongo, anakuwa anasikia hali kama kuwaka vile, yani kama kashote kimepita fulani hivi. Ujue mwanamke huyo anafika kileleni. Na pia anaweza kukumbatia sana, anakumbatia kwa nguvu sana mwanamke huyo. Na pia muda mwingine mwanamke mwingine anakuwa hawezi kufanya chochote kile, anakuwa anatulia kimya. Na pia kama muda mwingine anataka kusukuma kabisa, ujue mwanamke huyo umeweza kumfikisha kileleni. Haya, jiulize mwanaume, ushawahi kumfikisha mwanamke wako kileleni ama ndo unapiga unajiamini tu wewe, baada ya kufika kileleni unamwacha hapo, unampitia tu, unamwacha kwamba unamfresh fresh tu, unakuwa unamwacha. Na utamani kumfikisha mwanamke wako kileleni. Na kama mwanamke umesha kufikia kileleni, hebu comment hapo, huo unapata hali gani, ili na sisi tuweze kujifunza kupitia wewe. Jua chanzo, utatue changamoto yako.